Wizi halali sasa, si kuiba kuku za watu wala kuiba mume wa watu wala kuiba majumbani mwa watu. Wizi uliokuwa halali ni upi? Hebu tupigeni mbio, upi wizi wa halali? Anasema kuiba ilmu, ilmu yenye manufaa, sio ya kichawi. Maana nyingine utaka kujifundisha uchawi humu, kurambisha rambisha, wanga wanga, wamo wanajifundisha fundisha, wengine wanawaroga wake zao, wamo humu hujidai kufunga Ramadhani, lakini kumbe anamroga mke mwenziwe. Mume akija kwake yeye mtamu, akenda kwa mwenziwe kuliko shubiri, hakuna linalokuwa. Pu, mume yuko hivi anapapatika kama bata linataka kuchinjwa, kila kita mke wangu we. Mwisho anatafuta sijui vipi. Toka lini hiyo sehemu ya siri kakaa mifukoni, hana jambo. Shanifahamu? Hapana lake jambo yuko. Basi mke wangu nitakutekelezea. Bwana hebu njoo. Atafuta mifukoni utafikiri pesa. Itia, ili yeye aitwe Aziza. Aziza gani we? Unawafanyia wenzio uhuni. Mke mwenzio mume hamfaidi. Mwache na yeye ale vitu vyake vitamu we. Ala? Na we kama fundi sifanya vyako bwana. Kila mmoja ana yake. Na we kama hodari fanya mitindo yako, kwani mitindo imekatazwa kwenye mambo ya ndani? Lakini linajiona, ukiliona jitu linakwenda kwa waganga halina lake jambo hilo. Liko hivi hivi lipo tu. Anajifunika kanga ya vikojozi ya watoto walokojoa ndo anajifunika nayo. Wamo humu wana chuki kama nini na wake zao. Tunakwambia wewe kama una chuki na mke mwenzio, tunakueleza weye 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 weye. Kama huji kwenye mawaidha huendi darasani na usende, lakini tutakwambia. Maana wengine nakoma. Mwingine kumbe mtoaji mawaidha babu yule nisingekuja. Mungu ndio kishakuleta nikwambie na hutoki. Weye weye. Una chuki na mke mwenzio wewe. Wewe baada ya kumkirimu mke mwenzio unafanya ufisadi wewe. Unaenda mpatende mke mwenzio. Aburuze Na wala sitende la kweli la uchawini. Yuko mtu kashafanya kitende mwenziwe. Anasema hata bado. Unamweleza hata bado Na kumpelekea message kwenye visimu, maana hivi visimu siku hizi vinaleta ugomvi kweli kweli. Mtu ataitafuta namba ya mke mwenziwe si kwa wema, apate atume message. Pyako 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 pyako, akituma pyo. Una didi dadi. Message inarushwa nda. Mkodombwe. Usojijua we. Uso haya we. Huna mbele huna nyuma. Kaumbwa vipi we mtu asokuwa na mbele na nyuma? Mgonjwa nini we? Kuleta maneno ya uhuni tu basi. Tunasema tuache, tunasema tuache. Tutakuwa tayari kwa hayo? Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah. Na wanaume vile vile wanaowanyanyasa wakaacha wake zao wa halali wakenda kwa waone itwa mabuzi, au mtu ana wake wawili au watatu hupendelea mke mmoja tu ndio akawa mke. Akiulizwa, oh, anapika vyakula vitamu. Kwani na yule kwani hawezi kupika vyakula vitamu? Basi tu. Akiulizwa, oh, yule kule mweupe. Kama unataka weupe sikafanye tano achoka huko. Kwani weupe ndo pambo? Unaweza ukamkuta mwanamke mweusi lakini roho yake nyeupe. Tumswalie Bwana Mtume. Na ukamkuta mwanamke mweupe roho yake nyeusi. Ukimwona utamwona kama atatumbuka sasa hivi, lakini roho mbaya aliyonayo kila wakati anafikiria ubaya kwa wenziwe. Na ukimwona uso wake mweupe anang'ara, watu wanasema Mwarabu, kumbe mharibu. Yote anakuja. Na unawakuta wengine weupe na roho zao nyeupe. Tumswalieni Bwana Mtume.
Bibi Aisha mweupe, mke wa Bwana Mtume, na roho yake je nyeupe, na nafsi yake nyeupe, na vitendo vyake vyeupe. Tuko pamoja ha? Na mwingine unamkuta mweusi na roho yake nyeusi nyeusi, ye mwenyewe mweusi na roho yake ngengengengenge. Sasa hapa ni pahala pa kuchunga sana, kuzingatia sana. Kwa kweli tunatakiwa tubadilike.